Dudumizi. Dudumizi.
Yeah, karibu tena mfuasi wa Simulizi Club kwenye Dudumizi ili hapa bwana Dudumizi. Tuendelee pale ambapo tulipoishia sehemu ya 16 ikiwa ni sehemu ya 17. Msimulizi wako mimi naitwa Mtoto wa Beka, sauti ya Simba siyefugwa ikiunguruma moja kwa moja kutoka huku milima Uluguru bwana, ili Morogoro Kisanzara. Basi nikualike moja kwa moja twende mwanzo mwisho wa sehemu hii ya 17 ya Dudumizi. Dudumizi. Oh. Huu ni mkono wa Bahati Mwamba Bahati Mwamba bwana anatuletea kigongo hiki hapa cha Dudumizi. Dudumizi ni bonge moja la riwaya ya kizalendo inahusiana mambo ya Ikulu, maisha ya Ikulu, mambo ya Sekua huko. Basi nikualike karibu sana na nikukumbushe kwamba hakikisha umetufollow kupitia akaunti zetu za Simulizi Club kule Instagram, Facebook. Hakikisha umeingia pale na umetufollow ili usipitwe kabisa na simulizi zetu ambazo zinapostiwa kila siku. Sasa sehemu ya 16 tuliishia pale ambapo Naomi yule binti ambaye alikuwa yuko na Daudi kule, ambaye Daudi wakati huo alikuwa kashauawa. Naomi alikuwa alisikia tu ile sasa akakimbia sana, akawa anakimbizwa, lakini kwa bahati nzuri aliweza kuwakimbia wale waliokuwa wanamkimbiza na hatimaye kuingia katika sehemu ambayo kulikuwa na madada poa na juu za mvua ikiendelea kunyesha. Sasa alijisogeza kwa dada mmoja ambaye alikuwa anaota moto, na maongezi yake yule dada alimhesabia kwamba kwa binti au kwa mwanamke kuwepo pale muda ule na vile alivyoloa manake na yeye anajiuza kama anavyojiuza yeye. Kwa hiyo akawa anaongea kana kwamba watu wanajiuza, lakini Naomi ya kwake yeye ni mengine kabisa yapo kichwani. Sasa tuendelee tujue kilichofuatia ni nini. Basi songa nami sasa. Basi sehemu ya 17 tunaanzia tulipoishia pale ambapo Naomi alipokuwa anaongea na yule mwanadada akawa anawaza akawa anawaza moyoni mwake, anaona kwa hiyo kila anaonekana usiku mtauni kahaba. Alijiuliza bila kumuuliza mwenyeji wake, wakati akiachana na akaamua achane naye, tunakusogea kando kidogo kwenye utulivu, akafungua mkoba ili kuangalia aliangalia kwamba umeathiriwa kiasi gani na mvua iliyokuwa inaendelea kunyesha, lakini alipoangalia kutoa simu akawa anaamini kabisa imeingia maji na ni kweli, yani alipoitoa akahisi kwamba sasa sijui kama itawaka, akaiwasha lakini haikuwaka. Akasonya huku akirudia kuiwasha tena lakini haikuwaka kwa mara nyingine. Akaiacha huku akiwa ajui afanye nini sasa. Aliamini haitawezekana kuwaka tena kwa sababu ya maji kuingia na kuiharibu. Sasa akaona hapa ameshakwama na ukikumbuka kwamba Daudi Mbeki alimwambia kwamba ile simu ndio msaada wake, asitumie simu nyingine yoyote. Sasa akawaza kwamba imeshashindwa kuwaka, atafanyaje ili apate msaada? Tofauti na hapo alitakiwa kurejea alikokuwa akiishi kila siku. Lakini sasa akawa anahisi usalama wake hautokuwa sawa kwa sababu hata Daudi alimtahadharisha hilo. Sasa atafanyaje akiwa elewi achukue hatua gani? Mara alisikia mlio wa ujumbe ukiingia kwenye simu iliyokuwa ameishika. Haraka akaitazama na kukutana na mwanga hafifu bwana. Alimwezesha kusoma juu ya kioo na kuona kwamba ujumbe ulioingia ambapo simu iliwaka baada yeye akiwa ameshaanza kukata tamaa. Ujumbe haukuandikwa maneno mengi zaidi, uliko kiulizo tu. Alama ya kuuliza ile question mark ndio ujumbe ulioingia. Sasa akatafakari kidogo, kisha akakumbuka kujibu, akaandika uamsho. Vile vile kama ambavyo aliambiwa na Daudi Mbeki. Alipoandika uamsho akatulia kidogo, punde ujumbe mwingine ukaingia, ukauliza saa ngapi? Akaweka jibu kwa sababu alishapewa maelekezo yote, akaandika saa 5 kuelekea dhuhuri. Akatulia kidogo, ukaingia ujumbe mwingine ukimwambia futa. Hakujibu na akaingia kikashani na kufuta kila kilichokuwa ametuma na alichotumiwa. Kisha akairejesha simu kwenye mkoba, akatulia huku akiendelea kushuhudia yasiyotakiwa kushuhudia wala asiyotaka kuyashuhudia. Watu wanajiuza, madada poa walikuwa wakipanga miili yao na wanaume wa Kwale walikuwa akiwasomba. Ile simu ambayo alikuwa nayo Naomi kumbe ilikuwa inatumia system ya moto wa jua, lakini pia haiwezi kuathiriwa na maji. Ilikuwa ni simu fulani maalum tofauti na simu alizozizoea. Sasa Naomi akatikisa kichwa kwa masikitiko, kusikitikia wale Wasichana wadogo tu ambao wanajuza nyakati ile usiku na wavulana. Licha kusikitika kwa aliyokuwa akiyaona, lakini hakuwa anajua hatima yake. Sasa hakujua huyo mtu aliyewasiliana naye kwa kumpa ujumbe, hajamwambia kwamba atakutana naye mahala gani, au atamsaidia wapi au itakuwaje. Kwa hiyo alichagua kukaa kwenye ile baa huku akiamini wingi wa watu ni usalama mkubwa kwake. Lakini haikuwa alivyotarajia bwana, likazuka jambo ambalo hakuwa amejiandaa kulikabili. Midomo ikamwanguka, mwili ukamtetemeka kwa hofu kubwa. Jambo gani? Mwandishi anatuhamisha bwana, anaturudisha Ikulu sasa. Tutarudi huko kwa Naomi, lakini kwa mwandishi anatupeleka Ikulu, ambapo usiku huo huko Ikulu napo kulikuwa wafanyakazi ndani ya Ikulu hawakuwa wamepata japo hata lepe la usingizi. Waliofanikiwa angalau kuonja usingizi ni wale waliokuwa nje ya zamu na walitarajia kupokea zamu asubuhi. Hivyo kwao kupumzika ilikuwa ni haki yao kwa ajili ya kuandaa mwili wa shughuli za asubuhi, mchana na jioni. Lakini sasa waliokuwa ambao wako usiku pale hakukuwa na mtu ambaye anaweza akalala au aonesha dalili ya uchovu. Sasa rais naye muda huo alikuwa yuko ofisini kwake ametulia, yani uso mkavu, yani macho makavu, hana uchovu wowote. Hakuwa na faili mezani wala hakuwa na mpango wa kushika chochote kama ambavyo waliokuwa nje ya ofisi yake walidhani. Pengine alikuwa anafanya kazi usiku huo. Tangu alipoomba utulivu ofisini kwake zilipita saa 5 akiwa hajatoka wala kupokea mgeni yoyote. Hakupiga simu wala hakutaka kupokea simu ya mtu yeyote. Bwana Samson Kidude, rais wa SEKUA huyo, aliagiza lolote kwa usiku huo. Agizo lake lilitekelezwa. Yani aliagiza kwamba usiku huo kama lingehitajika uwepo wake basi lipelekwe ofisini, ofisi ya makamu wake. Yani lolote ambalo lilikuwa linamhusu yeye lipelekwe katika ofisi ya makamu wake. Agizo lake lilitekelezwa kama alivyohitaji. Akapata muda mwingi wa kuwaza hili na lile hadi ilipofika majira ya saa 9:30, akakiacha kiti alichokuwa amekalia, akasimama na kujinyosha mgongo huku akipiga mwayo mrefu na kuyafinya macho yake. Akailiendea jokofu lililokuwa kando ya meza na kulifungua. Akatoa chupa ndogo ya maji ya kunywa. Akapiga tarumbeta kwanza, alafu akaiweka chupa juu ya meza huku mikono yake ikaangukia ukutani. Akaangalia ile picha iliyokuwa inamuonesha imetulia kwenye frame zake pale. Akaitabasamu picha ya rais. Na yeye ndio rais sasa. Miaka mitatu ashakuwa na uzoefu mkubwa ndani ya SEKUA. Tabasamu kivivu, afu mkono mwingine alibonyeza namba 3, akatulia wakati simu ikiita upande wa pili. Berita Beluga, mkuu utumishi upande wa pili, akajitambulisha yule mama. Rais akamwambia nakuhitaji bustanini. Akasema, akashusha mkonga wa simu alafu akatoka sasa. Nje ya mlango wa kuingilia ofisini kulikuwa na walinzi wanne, wawili wa kumsindikiza na wawili wa kuilinda ofisi hata wakati akiwa ametoka. Wale waliokuwa na jukumu la kumsindikiza walimfuata. Mmoja alikuwa akijiandaa kutoa taarifa kwa wengine, lakini rais akamwahi kabla hajasema lolote. Akamwambia anaelekea bustanini. Rais akasema huku akiendelea kupiga hatua. Kichwa. Asa yule mlinzi baada ya kuambia vile akatoa ishara zake za kijeshi. Kichwa bustanini, narudia, kichwa bustanini. Mlinzi alitoa taarifa kupitia redio masikio zile ambazo wanavaa, na walinzi wa usiku huo walijua kwamba rais anaelekea bustanini. Kwa hiyo watu wote ulinzi ukawa makini sana kuangalia eneo ambapo rais yupo. Sasa alipofika pale bustanini ambapo kulikuwa na taa zenye mwanga hafifu ambazo zilifungwa ardhini, rais akawaambia wale walinzi wake kwamba mnaweza kunipa hatua kidogo, nahitaji utulivu kidogo. Alisema, na walinzi walitii, walikuwa nyuma yake hatua 7 kuhakikisha usalama dhidi yake. Dakika chache baadaye mkuu wa utumishi wa Ikulu Berita Beluga alifika. Walinzi wakataka kumzuia kwa sababu hawakuwa na taarifa yake, lakini rais akamwambia ana ujumbe wangu. Alisema yani, na wakamwachia. Unajua mambo ya Ikulu bwana, Watu wanafuata sana itifaki. Itifaki ndio zinazingatiwa hata kama wanakuona hapo mara kwa mara, na hususan baada ya kuingia huyu rais mpya, huyu bwana kamanda aliyeka utaratibu wa nidhamu kubwa sana ya kijeshi. Sasa Berita alipofika sasa, wakakutana pale na mheshimiwa rais kama ambavyo alivyomuita. Lakini mwisho alipoanza mazungumzo naye, kulikuwa na mazungumzo maalum. Sasa alimuita mheshimiwa rais, lakini rais alimkatiza akamwambia hapana, niite kwa jina langu.
Mara zote nimekuwa nikiwataka mfanye hivyo, lakini naona mazoea yamewakwamisha. Msinikwaze basi. Msinikweze kweze, yani kunipandisha. Yani yeye alikuwa anajiona kama raia wa kawaida tu, lakini ndio rais kweli wa nchi. Sasa Berita akamwambia, akamwita bwana Samson Kidude, lakini si kawaida yako kuwa hapa usiku huu. Kuna baridi, lakini sioni koti lako na uonekane kutoka usingizini. Berita akamwambia. Lakini rais akamwambia kwamba yapo mengi ya kuzingatia kuliko usingizi. Akamjibu. Berita aliyekuwa upande wake wa kulia akasema kwamba akiwa kwenye vazi lake la suti ya kike ya rangi ya zambarau, akataka kusema lakini si achana na hilo, nataka kujua kuhusu Daudi Mbeki. Rais akamkatiza na kumwambia nataka kujua kuhusu Daudi Mbeki. Nakumbuka muda mfupi tumeona kwenye sehemu ya 16 huko kwamba Daudi Mbeki ameshauawa. Sasa Berita akamwambia kwamba alitoroka akiwa kwenye mikono ya polisi Ikulu. Hajajulikana kwa sababu gani aliamua kufanya hivyo. Berita alijibu. Sasa rais akamuuliza kwa nini alikamatwa? Sasa Berita akamwambia kwa taarifa za awali ni kwamba anatuhumiwa kufanya upelelezi wa siri kwenye ofisi mbalimbali hapa Ikulu. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa siri ya Ikulu na hata jana mchana alikamatwa akiwa kwenye ofisi ya mkurugenzi msaidizi wa usalama wa taifa. Berita akafafanua. Sasa rais akauliza kwamba alikuwa chini ya kitengo chako cha rasilimali watu, hawakuwahi kuzijua tabia zake hapo kabla? Rais akauliza swali lingine ambalo lilimfanya Berita naye afikirie kwamba aone kwamba ni tabia mpya iliyoanza hapa Ikulu. Alijibiwa. Akaulizwa kwamba ana muda gani? Akaambiwa miaka 3. Alitolewa Wizara ya Ulinzi. Berita alijibu. Sasa rais akauliza tena kwamba kuna jitihada zozote za kumpata? Berita akajibu kwamba saa 1 iliyopita amekutwa amejipiga risasi nyumbani kwake. Nadhani alihofia hatua kali dhidi yake. Alijibiwa. Rais akakaa kimya kidogo. Akageuza shingo upande wake wa kushoto na kumwona sungura madoa akiwa anaruka huku na huku akifurahia mandhari nzuri ya bustani pale Ikulu. Unajua Ikulu wanyama wanyama hapo wa kutosha. Sasa akawa anauliza rais, amejiua au ameuawa? Rais alioji, na Berita akamwambia kwamba hilo mkuu liko chini ya uwezo wangu kwa sababu siwezi kulijibu kwa sasa mheshimiwa. Kwa maana kitengo changu liko chini ya kitengo changu, ila kitengo cha uchunguzi wanaendelea kuchunguza na taarifa itakuwa mezani kwako asubuhi kwenye kikao cha taarifa muhimu. Berita alimjibu. Rais alikaa kimya kidogo, alijua ni kwa nini swali lake alikujibiwa, lakini hakusema kitu wala hakutaka kumlazimisha kwa kuwa swala hilo halikuwa chini ya ofisi ya utumishi. Sasa akamwambia kwamba baada ya mapambazuko nitakuwa na ziara 3 hapa Ulili, itakuwa siku ndefu sana. Rais alinyamaza kidogo, akasimama na kutoa mikono mfukoni, alafu akaendelea akamwambia kwamba lakini kabla ya safari yoyote nitaomba watumishi wako wengi waondolewe hapa Ikulu. Nataka kuona sura mpya kuanzia usiku wa leo. Sasa Berita akamuuliza kwa nini Samson? Unajua utaratibu hautaki hivyo, ukizingatia ni juzi tumetoka kujaza watumishi wapya. Inahitajika uchunguzi wa kina kwa watu wapya haraka ili ndio tujue nini cha kufanya. Sasa inawezekanaje hivyo? Berita aliuliza kwa mshangao ndani ya nafsi yake. Hakuwahi kudhani ipo siku kauli ya kutaka watumishi wapya nje ya Ikulu, nje ya utaratibu. Yaani hakuanza kuwaza kwamba Ikulu utafanya rais atatamka kutaka watumishi wapya nje ya utaratibu. Sasa rais mwenyewe akasema kwamba, na si mkurugenzi wa usalama ama msaidizi wake, akamwambia kwamba hili sina mjadala. Kama hutojali niitie kamanda wa kikosi cha ulinzi Ikulu. Ninaongea naye muda huu. Taarifa nyingine ifike kwa katibu wangu, nahitaji kuonana nao usiku huu. Rais alisema na kumwacha Berita akiwa kwenye mtanziko. Hakuelewa ni kwa nini iwe usiku huo tena nje ya ofisi kuwe na vikao vya mtu mmoja mmoja na rais. Haikuwa utaratibu, lakini kauli ya rais ni amri. Akaondoka na kwenda kutekeleza alichoagizwa. Hakukawia sana, muda mfupi baadaye alikuwa bustanini, lakini alikuwa najibu kwamba aliyekuwa eneo la Ikulu ni katibu wa rais. Kamanda wa kikosi cha ulinzi wa Ikulu alikuwa nyumbani kwake na alipata taarifa ya wito. Mtu pekee, rais akamwambia kwamba mtu pekee nitakayeweza kumwamini kuanzia sasa ni wewe pekee. Hivyo nitalokuagiza, yani kwanza sasa Achana na maswali mengi, tekeleza wajibu wako bila wasiwasi. Urais ni vita, na vita iliyokuwa ikipiganwa ndani kwa ndani sasa imeanza kuchomoza. Anamwambia kwamba wapiganaji walikuwa wanajihakikishia uimara wa mizizi kabla hawajataka kuotesha matawi. Sasa wana matawi kila sehemu na sasa wanataka kuling'oa shina walilolikuta. Rais akasema huku akimtazama Berita. Sasa Berita akamuuliza, una maana gani? Samsoni akamtazama kwa sekunde kadhaa na kutabasamu, kisha akasema, haikuwa bahati mbaya kwa kilichofanyika kwenye gazeti la Mtumishi. Kutoa taarifa za familia yangu imenivua nguo na nahitaji kujitetea kwa watu na kulinda maslahi ya kiti nilichokalia. Kidude si mwanangu wa kuzaa, Samsoni alisema na kumwacha Berita akiwa kinywa wazi. Alishindwa kuelewa alichokisikia. Akamuuliza kwamba una maana gani? Akasema kwamba ningelikuwa baba mjinga kama zile taarifa zilizochapishwa kwenye gazeti ningezipuuza. Niliamua kuzifanyia kazi. Nimepima vinasaba, kiukweli imeniumiza na kunifedhesha sana. Mtu wa nje kujua kuliko mimi wa ndani ni fedhea kubwa. Samsoni alisema huku akipambana na machozi aliyotaka kusaliti mboni zake kutoka nje. Alijikaza na kuvuta pumzi nyingi, akiziba kwa sekunde 30 kuzishusha taratibu. Yaani wala kwamba kumbe kulikuwa na gazeti moja liliandika kuhusiana na mtoto wa rais kwamba sio wa kwake, huyo mtoto ambaye alimpa jina la babake Kidude, kwamba si mtoto wake, na rais akafanya kuchunguza kwa kupima zile vinasaba na akagundua kweli si mtoto wake. Sasa Berita akamuuliza, mke wako anasemaje? Akamuuliza hilo swali na Samson akamwambia, mtu anayeweza kuendeleza mambo yasiyotakiwa, mtu anayeweza kuendeleza mambo usiyoyataka anawezaje kusimama mbele yako na kujibu kitu ambacho amekuficha kwa zaidi ya miaka 20? Samsoni akajibu kwa swali. Kwa zaidi ya miaka 20, Kidude kumbe hakuwa mtoto wake na Samson alikuwa ajui. Siri hiyo alikuwa nayo mkewe ambaye Berita alimuulizia kuhusu anasemaje. Sasa Samson naye akamjibu kwa swali. Sasa Berita akamwambia, siamini mambo yanaendelea sasa. Kuna nini nyuma ya haya yote? Berita aliuliza tena. Berita akamwambia, mambo mengi unayajua wala sihitaji kukukumbusha. Siasa, ukivunja mrija wa kunywea lazima walevi watakusakama kwa namna yoyote ili kutuliza hasira zao. Watakuja na mbinu mpya na kugawana vileo ili mradi wakuoneshe kwamba wanaweza kukupelekesha hata kama hulewi. Lakini hawa wa sasa ni zaidi ya walevi. Rais alitua. Berita akamuuliza tena, una maana gani? Akamwambia kwamba ipo siku utaielewa maana yangu, lakini nataka nikwambie jambo moja. Alinyamaza kidogo akakohoa kupambana na baridi iliyokuwa ikiushambulia mwili wake, kisha akaendelea. Akamwambia, nimechoka kuwa kwenye kiti hiki. Wao wamenichoka, lakini mimi pia nimechoka na natamani kujiuzuru wakati wowote kuanzia sasa. Rais akasema na kumfanya Berita abaki kinywa wazi. Hakuwa ametarajia kuisikia kauli ngumu kama hiyo kutoka kwa rais. Alitamani kusema kitu lakini alijikuta akisita. Hakuona kauli nzuri kutoka kwake ambayo ingelikuwa kuwa faraja kwa rais wake ambaye alikuwa akiongozana naye na akiongoza kwa kujitolea sana usiku na mchana pasipo kupumzika. Rais ambaye alikuwa anapambana kuona uchumi wa nchi unakuwa na kurejesha matumaini mapya kwa watu wa Sekua. Rais ambaye alipambana kuhakikisha utawala bora unakuwa msingi imara wa nchi. Hakutaka rushwa wala ujanja ujanja. Kwenye mambo mengi ya msingi aliyafanya vizuri sana. Hiyo ilikuwa ni kwake, lakini kwa wengine je? Hapana, wao hawakutaka hilo liwe lengo, hawakutaka liwe lengo kabisa ya Jamhuri la Watu wa Sekua. Walitaka kila senti inayoingia ndani ya nchi ya Sekua wapate wao. Kwa namna yoyote walihakikisha kinapatikana wanachokitaka. Sasa rais alipambana sana kuweka watu waadilifu, lakini aliusahau usemi makini. Usemi fulani hivi makini ambao haujawahi kuisha maana, ambao unasema penye uzia penyeza rupia. Waadilifu wakakengeuka kuendeleza kile walichokukuta kwa rais, lakini sekta muhimu za uchumi ziliingiliwa kwa namna ambayo hakujua. Si yeye wala si walinzi wake waliojua kitu gani kilikuwa kinaendelea zaidi ya kuota matokeo. Yani walikuja kushtuka tu kwenye matokeo. Sasa Berita alimuuliza, unataka kuwatangazia ushindi ingali bado miaka miwili ya uchaguzi? Alimuuliza, lakini rais akasema kwamba acha niwape siku yao, siku ya walevi.
Sina namna, nimekuwa kama kibogoyo mwenye kutamani maini lakini napewa mifupa. Rais akasema. Benita akampa moyo akamwambia kwamba haiwezekani uwe rais namna hiyo, tunahitaji nguvu yako ili kung'oa mizizi yao kabisa, bado kidogo tutashinda hii vita. Benita akasema, lakini akamwambia tatizo ni kwamba tayari wameotesha mbegu na zimeanza kuchipua. Mbegu hizo ni zile nilizonunua mimi, wao wakiziiba na kuzipanda mashambani mwao. Sasa kwangu zinageuka magugu kiukweli. Akakoa kidogo kisha akaendelea. Sikuwahi kudhani ipo siku nitasalimu amri kirahisi, lakini baada ya kugundua urais ni pambo na wenye madaraka wamejificha, sioni umuhimu wa kuendelea kuongoza. Rais akasema. Lakini Benita akamwambia bado nafasi tunayo mheshimiwa, bado tunakuhitaji kwenye mapambano haya. Alizidi kunasihi. Rais alifikiria kidogo akasema, hata baada ya kuteua watu wangu mwenyewe tena ninaowaamini, lakini bado imekuwa ni kazi bure. Hao hao wamerudi kuniangusha. Pesa inageuka kuwa wimbo wa kubadili fikra zao, badala ya kupiga hatua mbele, lakini ndio wanazidi kurudisha mambo nyuma na kuwa anacheza kwata kwenye tope. Ni huzuni sana. Rais aliendelea kusema kwa kitikisa kichwa kwa masikitiko. Nyuma yao walisikia vishindo vya mtu aliyekuwa akitembea haraka haraka. Wote kwa pamoja akageuka na macho yao yakamwona mtu ambaye wanayemtambua. Alikuwa ni Davis bwana. Rais akamuuliza kuna nini Davis? Tena kwa mshangao sana, kutegemea kumuona pale muda ule, kwa sababu kuna jambo alimwagiza kulifanya. Lakini Davis akamwambia kwamba imenilazimu kukufuata mimi mwenyewe mkuu. Bwana Davis Njau, mpambe wa karibu sana wa rais, akamjibu. Akamwambia kwamba hazina ya gesi na mafuta inaungua mheshimiwa. Jambo jipya kabisa. Sasa Benita wote wakawa wanashangaa pale kwamba kwa taarifa hiyo anawaambiwa ukiwa ni usiku huo, saa 9 inaelekea saa 10. Sasa naye wakajikuta sasa hawaelewi kwa nini. Akasema kwamba namaanisha visima vya mafuta ya gesi ya akiba vinaungua muda huu na hakuna taarifa ya chanzo cha moto hadi sasa. Hadi taarifa inatufikia tayari visima vitatu vinateketea na moto unazidi kusambaa. Davis alizidi kufafanua. Sasa Benita akazidi kutaharuki, Mungu wangu. Sasa rais akabaki tu anatazama, akamwambia sasa kuna kituo kipya cha zimamoto jirani na eneo hilo, taarifa yake ipoje? Aliuliza, lakini Davis alifikiria kidogo na kumpa jibu ambalo lilikuwa limezidi kusikitisha na kuumiza. Akamwambia kwamba hilo niliuliza punde baada ya kupokea taarifa, lakini nikaambiwa barabara ya kuelekea kwenye hivyo visima kuna ajali imetokea nusu saa kabla ya moto kusababishwa kuwaka. Yaani nusu saa kabla ya moto kuna ajali ilitokea na kusababisha foleni kubwa kwa gari zinazotoka na zile zinazoelekea maeneo hayo. Ilikuwa ni mpya kabisa. Ndipo rais akamwambia twende ofisini. Akapiga hatua haraka kuelekea ofisi yake, nyuma yake akifuata Davis na Benita, huku walinzi wengine wakiwa nyuma yake. Kichwani mwake alikuwa na mengi ya kuwaza, lakini kikubwa alihisi kulikuwa na hujuma ya wazi kwenye mradi huo aliuanzisha miaka miwili iliyopita ili kukabiliana na ongezeko la kupanda bei ya mafuta na gesi mara kwa mara. Aliamini ili kupandisha uchumi wa nchi ya Sekua, jambo la kwanza ni kuzuia ongezeko la bei ya mafuta na gesi hata wakati ambao bei ni ya chini kwenye soko la dunia. Wakati anaingia madarakani, moja ya kitu alichokuwa hapendezwi nacho ni bei ya mafuta ambayo ilikuwa ikibadilika badilika bila mpangilio. Alijaribu kufanya uangalifu na ulinganifu kwenye soko la dunia, aligundua bei halisi ilikuwa ni ya chini sana. Akajaribu kufikiria na gharama za usafirishaji, lakini bado lita moja ya mafuta ilikuwa ni chini ya shilingi 600 pesa ya Sekua. Kwa utitiri wa kodi nyingi kwenye lita moja ilifika shilingi 1600, lakini wauzaji wa ndani wao huuza shilingi 2800 hadi shilingi 3000. Kwake hilo hakuona kama ni jambo jema, akaitisha kikao cha wafanyabiashara wa mafuta nchini Sekua. Wengi walilalamikia kodi nyingi sana kwenye lita moja ya mafuta, wakaahidi kushusha bei endapo kodi zingelipunguzwa. Sasa rais kwa kushauriana na wasaidizi wake walishauri wake waweke masuala ya kiuchumi yawekae sawa, wakakubaliana kuondoa 60% ya kodi ili kuweka nafuu kwa wafanyabiashara na watumiaji wa mwisho. Sasa sheria ya kodi ikajadiliwa upya kwenye bunge na kubadilishwa kwa namna ambayo ilionyesha kufaa, lakini Jambo la ajabu likajitokeza baada ya sheria hiyo kupitishwa, mafuta yakawa adimu sokoni, hivyo bei ikabaki pale pale kwa kisingizio cha mafuta kuwa adimu ndani ya nchi ya Sekua. Kwingineko duniani mafuta haikuwa bidhaa adimu isipokuwa Sekua pekee. Rais kupitia ushauri wake wakaja na mpango mpya ambao ndio huo wa kutengeneza likaamshwa eneo maalum ambalo lenye visima vya mafuta na gesi ambavyo sasa hivi ndivyo ripoti imekuja kwamba vinaungua. Ile adhima yake yote sasa inaungua, vile vifuta vya mafuta, vile visima vya mafuta na gesi. Sasa akaona kwamba ule ushindi ambao aliuanza katika utawala wake Samson Kidude, lakini kabla mpango kukamilika visima vinawaka moto, yani ikiwa na maana kwamba uwekezaji wote uliofanyika ulikuwa sawa na kazi bure. Sasa nani ambaye yuko nyuma ya haya yote kukwamisha ambayo yeye mwenyewe hakuwa anayapanga wala kuyatarajia? Tukutane kwenye sehemu ijayo, tukutane kwenye sehemu ya 18 ikiwa ni sehemu ya 17. Hatua gani ambazo ataenda kuchukua, nini ambacho kitaenda kuendelea? Na kumbuka kwamba kamanda wake pia yule ambaye alimwagiza aje kukutana naye hayupo, yuko nyumbani kwake. Basi usikose sehemu ijayo. Mimi naitwa mtoto wa Beka, sauti ya Simba asiyefugwa ikiendelea kunguruma. Moja kwa moja usikose sehemu ijayo ya simulizi yetu.
Dudumizi.